Tumeona kazi ya TANROADS, muda si mrefu tunaenda kuona kazi ya TARURA. Anajitahidi sana kushusha fedha kuhakikisha Watanzania wanaungana kwa kupitia barabara. Daraja hili lilikuwa ni mto huu ulikuwa ni changamoto kubwa sana kwa wanameatu, kwa sababu watu walikuwa wanashindwa kuvuka, watu walikuwa wanakufa. Kuelekeze tu mkuu wa mkoa, wameomba, wamepewa mpaka mwezi wa tatu. Tujitahidi mwezi wa tatu daraja hili likamilike ili liendelee kuleta manufaa kwa wanameatu na wale wanaoishi pembezoni mwa Meatu ili waweze kupata mawasiliano, kwa sababu daraja hili lilikuwa linakata mawasiliano ya kuweza kufika sehemu yote, lakini tuombe tu likamilike kwa wakati. Na pia kila mkandarasi anapokuja kufanya kazi hizi anaondoka anatuachia changamoto ya madeni kwa vijana hao wadogo wadogo. Niombe tu meneja wa TANROADS, hakikisha mkandarasi huyu anapomaliza kazi na amelipa madeni yake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kukushukuru wewe binafsi kwa maelekezo yako mazuri kwa serikali, na kama ilivyo adha, na sisi tutayatekeleza maelekezo yako yote. Na bahati nzuri wewe unajua hizi kazi za uinjinia, amejikomiti mwenyewe miezi 4. Mwachie mwenyewe hilo Mheshimiwa Mwenyekiti, ili tumkate, kwa sababu unajua tutamkata fedha. Na tukimkata fedha inarudi serikalini, pia tutaboresha tena barabara zingine. Kwa hiyo ni jambo lako, ukichelewesha miradi tutakukata fedha. Na mwenyekiti ndio maana alikuwa anakuuliza utamaliza miezi 4, lakini mimi kazi yangu ni kuchukua maelekezo na kumsimamia mkandarasi.
Tukiliangalia wanasema kuna wahuni wanasema CCM haijafanya kazi. Hii ni amefanya mama yao, sababu wakipita wanadanganya watu CCM haijafanya kazi. Watakapopita hata mwaka kesho watapita hapa. Sasa sisi tunajivunia Mama Samia Suluhu Hassan ni mama wa vitendo. Nimefika hapa nimechanganyikiwa huu mto, yaani daraja hili lilivyojengwa ni la kiwango. Waache kubezi, wanasema mama hedi mama, mama ndio nini? Tulache kuleta wahuni watoa taarifa, watupe taarifa tuzifanyie kazi.
Kwa hiyo niombe tu mkandarasi kama yupo, mkandarasi upo, umejikomiti mpaka mwezi wa tatu utakuwa umemaliza kwa kiwango, sio kwa kurashia rashia, kwa kiwango kile kilichokusudiwa.